Seni. Eh?
Bwana Jose, pole na mchezo wa leo kukosa alama tatu, na mchezo kwa ujumla ulikuwa vipi?
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu. Ukiangalia kipindi cha kwanza game tuliichukua sisi, lakini tumekuja kipindi cha pili wenzetu wamekuja kubadilika na tumeweza kupoteza mchezo.
Unahisi nini kipindi cha kwanza mkiwa mmetawala sana mchezo mkashindwa kupata bao angalau?
Nahisi ni umakini tu, tulikosa umakini kwa sababu unaona tumetengeneza chansi nyingi, tumekosa kuzitumia, ndio hivyo tumepoteza mchezo.
Mlikuwa mna rekodi nzuri dhidi ya timu kutoka Dar es Salaam, imewauma kiasi gani kwa mara ya kwanza kupoteza kwenye uwanja wenu?
Kiukweli imetuuma kwa sababu ukiangalia mechi tuliichukua sisi, tumekuja kupoteza mchezo. Na ukiangalia tulikuwa na rekodi nzuri, kwa hiyo imetuuma.
Kuna namna yote Simba aliwazidi kwenye mchezo wa leo kiufundi?
Mchezo ulikuwa 50-50 kama nilivyokuambia. Kipindi cha kwanza tuliichukua sisi game, lakini kipindi cha pili wamekuja wamebadilika, wameichukua wao. Ndio hivyo mpata pointi.
Mahundi, ni ugumu kiasi gani kukutana na timu back to back? Mmekutana na Simba mechi iliyopita ya FA wamefunga goli 5, lakini mlikuwa mnakuja tena kukutana nao kwenye mechi ya ligi kuu. Maandalizi yake yanakuwa na ugumu namna gani?
Sisi tulijiandaa kucheza mechi zote mbili kwa sababu ukiangalia tulikuwa tuna muda. Tumetoka kucheza mechi ya FA, tumekaa siku mbili barabarani, tumetembea siku moja. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa hamna, tulishafanya nyuma. Kwa hiyo ndio hivyo tumekuja tumecheza mchezo, bahati mbaya tumepoteza.
Hiyo inaweza ikawa imewaathiri kupoteza mchezo wa leo.
Kwa namna moja au nyingine inaweza kuwa imetuasili kwa sababu sisi tumemaliza mechi iliyopita siku huo huo tukaanza safari kurudi. Kwa hiyo ukiangalia hata hatujaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tumekuja kwa sababu tuna uzoefu wa uwanja wetu, tumeweza kucheza mechi.
Kwenye nafasi ya saba sasa, upishano wa alama moja na aliye juu yenu na alama mbili na Namungo kwenye nafasi ya tano. Nahisi mashabiki wa IHEF wanaweza kuwa bado na imani na nyinyi kuelekea mwisho wa ligi.
Kikubwa ligi bado, tumepoteza mchezo huu, kupoteza mchezo huu, mwanzo wa mchezo mwingine tunaenda kujipanga kwa mchezo iliyobakia.
Kwa namna ambavyo mmecheza mchezo wa hivi leo, mmekutana na kikosi cha Simba ambacho asilimia kubwa ya wachezaji walikuwa hawaanzi kwenye kikosi na ikaonekana hivyo mkautawala mchezo ndani ya kipindi cha kwanza. Pengine nini ambacho kilikuja kikawaathiri baadaye licha ya kwamba mlianza vizuri na kumiliki mpira kwa zaidi ya dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Ndio maana nimekuambia kipindi cha kwanza tulichukua sisi mchezo, lakini kipindi cha pili wao wamekuja wamebadilika, wamekuja na mbinu nyingine na sisi tumeweza kupoteza umakini, wameweza kupata matokeo.
Nini ambacho mmezungumza kwenye vyumba baada ya kuona kipindi cha kwanza mmekitawala vizuri, dakika 45 za kipindi cha pili kilichokuwa kinakosekana mwende mkafanye finishing nzuri? Nini ambacho mlichozungumza kikawa tofauti na mlivyokwenda kufanya uwanjani?
Kocha alituambia tumeweza kutengeneza nafasi, tumeweza kupoteza, lakini wao watakuja kipindi cha pili, huwezi jua watakuja kwa namna gani. Sisi twende tukalinde huku tukaangalia. Matokeo yake mwishoni tumepoteza umakini, tumeweza kupoteza mchezo.
Natamani kupata comment yako juu ya Jean Baleke. Amefunga magoli 5 sasa kwenye mechi mbili ambazo mmekutana naye.
Ni mchezaji mzuri, ni striker ambaye analijua goli, hata ukiangalia magoli aliyofunga ni magoli mazuri kwa sababu huwezi kukataa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kwangu mimi.
Nini watarajie sasa mashabiki wa IHEF kutoka kwenu ninyi kama wanajeshi wao?
Wasikate tamaa. Ligi bado, tumepoteza mchezo wa leo, tujipange na michezo inayobakia ili tuweze kufanya vizuri.